Hello, hello guys, welcome back to Robzy TV. Niliwaambia this is the best channel ever. Yenye I'll be showing you some of the things that you have never thought of. Eh? As you can see, niko hapa hivi nachotelea maji. Nataka kupiga usafi kiasi. Ukiangalia hapa hivi kuna viatu ziko chafu, kuna nguo nimeshika hapa. So guess what? I'll be showing you today how I do my cleaning. Najua wasee huko nje wanajiulizaga huyu msee anafuliwangwa nguo na nani? Nani anamsaidianga? So guys, I'm here. Yeah. I'm here niwaonyeshe how I do my cleaning na pia kuanika nitawaonyesha zote. So kindly, if it's your first time being here, kindly subscribe, share the live na pia give a positive comment so that we can educate the society about disability. Na usione mtu ako na disability udhani ako very inferior. In fact, we are very strong than any other person you can ever think of. Watu wengi wanaulizanga watu, oh, nani anakuoshanga? Wewe ni msafi, nani anakufulianga? So guys, you can see hizi ni viatu ziko chafu, unaona? But I'll have to clean them by myself. So keep it locked, subscribe na pia hiyo kengele ya notification. Make sure umefinya ndo nikiupload karibu niseme mix. Nikiupload the content, you're the first person to kupatana nayo. So join me kwa hii video mpaka dakika ya mwisho. Yes. So as I had told you earlier, leo nataka kuonyesha venye nafuanga. Ukiangalia ndo hizi maji yangu yote ya kufua. Na pia bear with me manzi, niko na wanyama hapa nyuma wanatoa sauti sauti, but hope mnanisikia eh. So first of all naekanga nguo zangu hapa hivi. Nitakuwa nafua hizi kwanza, tunaanzanga na mashati, toja inabaki peke yake. As you can see, niko very high. Niko juu sana, siwezi inama nifue. So what I normally use, I use this tool. This is the best tool I normally use ndo niweze kufikia wapi pale chini niweze kufua. So what I do, nakujaga hapa hivi na iseti hapo, inakuwa ni kastool. Alafu sasa hii ndo sabuni yangu eh. Kitu ingine, hizi sizieki mbali sana. Juu nikizieka mbali tena sitaweza kuzifikia. So guys, at least hope mnaona how I do my things to accommodate my disability. Another thing sasa hapa ni kushuka eh. Ndio niweze kukalia. Oh, wanyama wanapiga kelele, niweze kukalia this cartoon like that. Nikishakalia hiyo hivyo, wheelchair ina remain hapo kando, sawa? And then sasa si naanza kazi ni ya usafi man. Naanza usafi. This is how I do my cleaning eh. Usafi usafi. By the way, ukiwa na swali yote ya disability kenye ungetaka kujua about us, I really understand hamjui and you have never encountered such people. So you can just drop your comment. Na manze na usiogope kupata mpoa hata kuna disability. Umeona tunajifanyia kazi zetu. Kenye tunafanya tu tunaimake it ikuwe more adaptive according to us. Ndio sasa unaona anaanza kusugua sasa eh. Na chapa chapa usafi usafi kiasi. Bana, cause disability is not inability. Na pia lazima tuchape luku man. Another thing watu hujiulizana sasa nani atakurudisha kwa wheelchair? Hizo vitu zote they are very adaptive. Ukiona mtu ako na disability amejua kuadapt disability yake na kufanya mambo yake. So wewe uko hapo, don't give up. Usione nini? Usione umepata shida kidogo una give up. Manze unaona sasa hizi ni usafi. Ukipata na mimi nimepiga luku unaona kijana ameng'ara. So wenye wananiulizanga nani anakufulianga, now at least you can see. At least now you can see how I do my cleaning. Leo sina omo, so that's why unaona anatumia a lot of sabuni na hii nini ndio ipate hiyo pofu. But definitely tuta make it. Manze. Hii maisha ina shortcuts. Lazima tujitume na lazima to make it eh. Lazima we make it. Manze, niko na swali manze kwa nyinyi mafans wangu. Have you ever thought of kujipata in a situation yenye huwezi jitoa?
'Cause kitu kama disability is something yenye mtu ajuangi akijipata ama kufikiria at any given point. So when you see someone out there akona disability, stop being like you know what happened kwa huyo mtu ndo akuwe hivyo. 'Cause wengi unasikia akisema, oh, huyo msee alipata accident, na alikwambia zote ni accident. Zingine hata si accident manze, zingine hata ni mastingo tu za God, unaona, za kuumba mtu. So never judge anybody and never never usikuwe na sympathy, yani usikuhurumie mtu. Huyo mtu maybe ako sawa, kama mimi unanihurumia na najifanyia kazi zangu. Kunihurumia itakuwaje? So manzi, imefika ile time ya kukamua kamua. Bana jo. Kukamua kamua manguo hapa bana. Na manze, if it's your first time kuja kwa Robzy TV, make sure manze ume tap tap, ume subscribe na pia ume tag wasi wenzako bana. At least waweze kuja wajue hakuna kitu haiwezekani bana jo. So leo ilikuwa siku ya kuonyesha how I do my cleaning. At least sasa nimefua nguo hizo ziko sawa. Nimebakisha sasa kupanguza my shoes. Ah, nimedhani ni pesa. We, maisha hii manze, kusota ndo mingi. By the way, disability saizi hata si ingine. Disability ni kusota. Mna get? So guys, keep on supporting me. Na najua tuta make it na tutatoboa manze. Leo nawaonyesha everything, everything yenye mngetaka kujua about me. So leo ni kuosha viatu mdogo mdogo. So mkiona nimechapa luku man, mnasema unajua, niliona, mliniona mahali, unaona? Ndio at least we create awareness about disability. Na pia hata tuweze kupea wengine moyo. Mtu asijione amepata disability maybe because of accident, aanze kufeel ako very inferior ama hawezi, unaona? So, and the good thing about disability by the way, ukiangalia hii kiatu man, you can trade in. Haijaisha manze. So ukiangalia mtu wa disability ati unamhurumia, angalia kiatu anavaa, haishi miaka 3, unavaa mwezi moja imeisha. So we have our advantages pia. So guys, keep on supporting, keep on supporting. Na najua manze tuta change the notion about disability. Disability si ugonjwa by the way. It's all about a lifestyle. Unaona? Ni kama venye unapatanga kuna matajiri na kuna maskini. That's the same case with disability. Unapata kuna mtu maybe alijipata ako anatembea na crutches. But si ati ni venye alikosea Mungu. Wengi hudhani ati ni curse ama nini. Hiyo ni story za jaba manze. So guys, keep on supporting. Keep on subscribing. Sasa imefika time ya kuzianika. Naona viatu zimeng'ara, ziko best. Imefika time ya kuzianika. Acha niwaonyeshe venye naziekanga. So narudi back to my chair. Wow. Imefika ile time. Ah. Woo. Aya. Sasa ndo zikauke fiti hizi viatu. Itabidi nizichukue hivi. Because hizi naona ziko best. Shazichukua hivyo ni kama hapa hivi. Kiti yangu rada. Kuja niziseti mahali hapo hivi. Ndo zikauke fiti. Aya. Hizo niziache hapo. Alafu sasa ndo ifike ile time yenyewe ya kukamua hizi. Let me show you guys how I do my things. Hakuna kuedit. Hapa tunaifanya raw. Right? Tunaifanya venye inafaa. Tunaifanya venye inafaa manze. Lazima tuchangamke. Life has no shortcuts.
Life has no shortcuts. Lazima manze tujitume huko nje. Wow. Yes. Aha. So ikifika hapa nao, imefika ile time ya kuanika. Hapa ndio nakuaga na kanini kiasi, nakuaga na stingo. So what I do, cameraman sijui kama wanaona. Let me first take my pegs. Pegs zangu ziko tu hapa kidogo. Kidogo, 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 kidogo. Ikae hapo kidogo. So guys, what I do hapa, mkiangalia hizi kamba ziko very high penye nazifikia. So what I do, I use this. Nafanya hivi. Oh, sorry. Naweza fanya hivyo ikuje hii side, alafu nivute. Sijui kama umeona. Navuta hivi nafikia kamba. Ikifikia kamba nakuja nachukua nguo moja kama ni hii short, na kama naekelea hapo na iplace hii sasa irudi hapa. Aya. Woo. Aha. Kisha place hivyo nakuja na peg ya next. Inakuwa iko best. So nakuja hapa tena next. Ikienda juu. Ikienda juu tena nafanya hivi, naifikia. Nakuja nachukua hii. And then I take the shirt. Aha. Right. Shafanya hivyo nachukua peg moja. Nadunga. Nikishadunga nakuja hii side nyingine. Nachukua, wow. Nadunga. Alafu sasa na spread. Unaona? So imebakisha toja pekee. So hii ndio ime remain. Hii inaga mambo mob. Hiyo ina mambo mob sana. Sasa imerudi rudi chini kidogo, naweza fikia na wekelea tu. Haiwezi anguka. So guys, as you can see, nimefua nguo zangu polite na nimezianika. So wenye wanaulizanga manzi unafuliwangwa nguo na nani, I've shown you what I always do and I believe you have enjoyed, and make sure you subscribe to my channel. Luku ndo hiyo. Pia viatu tumeonyesha tushazianika ndo zile pale. So guys, keep on supporting people with disability out there. What we need is just your ears and your support, not your sympathy. Till next video, thanks for your time guys. Adios.